Chama cha Akiba na Mikopo cha Bajaji na Bodaboda mkoa wa Kilimanjaro KIBABOTI kimetoa mikopo ya pikipiki kwa vijana katika wilaya ya Mwanga ikiwa ni sehemu ya mpango wake wa kuwawezesha kiuchumi na kupunguza ukosefu wa ajira. Baadhi ya vijana waliopokea mikopo hiyo wameeleza changamoto waliokuwa wakipata ya mikataba na kwamba baada ya kupata fursa hiyo itasaidia kuanza maisha ya kujitegemea.
Kusaidia sisi kama vijana, kwa sababu vijana wengine huwa unauchukua pikipiki ya mtu binafsi unaifanyia bodaboda, unampelekea pesa kwa day, kama ni shilingi 10,000 10,000, kama ni shilingi 5,000 5,000. Lakini pikipiki hizi hapa, una pikipiki yako mwenyewe, unafanya kazi yako ukiwa uko sawa, chochote utakachokipata ni cha kwako wewe na cha kurudishia kwa ajili ya hii pikipiki ulizozipata.
Na wenzangu wajitahidi na wenyewe wajiunge na hii SACCOS kwa sababu itawasaidia.
SACCOS wametuletea fursa na fursa yenyewe tumeiona. Pia nipende tu kuwashauri vijana wenzangu ambao tumebahatika kupata usafiri leo. Ni kitu ambacho tulikuwa hatujakitarajia kwa haraka, tuliona kama story story, lakini leo niko kwenye chuma kama unavyoona hapa mama, nimepakia chuma. Na pia tunapenda kuwashauri vijana wenzangu kwamba tuwe makini barabarani, tusije tukatumia kama wenzangu walivyo viongozi walivyotangulia kusema kwamba barabarani pikipiki zinatumika kwa matumizi mabaya, tusijihusishe kwenye hivyo vitu vibaya.
Mbunge wa jimbo la Mwanga Joseph Tadayo amesema amekuwa akipokea changamoto ya baadhi kukosa mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri, ndipo alipotafuta fursa ya mikopo ya nafuu ili vijana waweze kumiliki uchumi, lakini pia halmashauri kuongeza vyanzo vya mapato.
Kwa napita kwenye ziara na kukutana na malalamiko kwamba mikopo haijawafikia vijana wote. Sasa kwa vile Dr. Samia Suluhu Hassan ana vyombo vingi kama LATRA ni moja kati ya vyombo vyake, tukaona ni vyema tutumie vyombo vingine pia ili kuwawezesha, ili kuweza kuwafikia vijana. Kwa hiyo tukaleta SACCOS hii hapa Mwanga. Sababu ya pili waziwazi kabisa ni kwamba ni kuwawezesha vijana pia kumiliki uchumi. Kijana anayeendesha bodaboda au bajaji ya kupeleka hesabu na mwisho amrudishie mwenyewe, attitude yake, mtazamo wake kwenye masuala ya uchumi ni tofauti kabisa na yule anayeendesha ya kwake. Kwa hiyo tuliona pia tuwawezeshe vijana wetu kumiliki uchumi. Lakini pia ukiangalia upana wa kazi ambazo KIBABOTI pale Moshi mjini wanafanya, SACCOS ile ni wadau wakubwa pia katika masuala ya usalama barabarani na maendeleo na compliance, yani kutii sheria katika sekta hii ya usafirishaji. Kwa hiyo na sisi Mwanga tutakapofikia kiwango kile ambacho makao makuu pale Moshi wamefikia, nadhani tutafanya halmashauri iongezekewe na mapato, lakini pia hali ya usalama wa vijana wetu walio kwenye biashara ya usafirishaji itakuwa nzuri zaidi, na wenzetu wa polisi hawatapata kazi kubwa kama walionayo sasa hivi.
Kwa upande wake, mkaguzi wa magari na mtahini wa madereva kutoka Jeshi la Polisi wilaya ya Mwanga, Inspekta Mohamed Mwaita amewataka madereva pikipiki kutojihusisha na matukio ya kihalifu kutokana na baadhi ya wahalifu kuwatumia vibaya kwa kusafirisha madawa ya kulevya.
Mimi ninachowaasa vijana, hivi vyombo vya moto vina vishawishi vingi sana kutumika kwenye sehemu ambazo si halali, kwa maana uhalifu. Vile vile matumizi ya pikipiki, vijana sasa hivi wanatumia rafu sana, wanakuwa muda mkali sana, baada ya kwamba iwe ni fursa sasa, iwe ni majuto kwa familia, kwa sababu unapopata ajali wewe unasababisha familia nzima idhurike, kwa sababu hela za matibabu za kwako wewe, hapo Mungu amekusalimisha, umevunjika, muda ambao utautumia. Kwa hiyo zile hela ambazo kwamba zitumike kwenye maendeleo zinarudi tena kwenye matibabu. Kingine, kuacha ulevi. Vyombo vya moto havihitaji ulevi kabisa. Kwa hiyo tuache ulevi, kisha uendesha pikipiki ukiwa hujanywa.
Utawala wilaya ya Mwanga Mpaparika Mfaume na mwenyekiti wa KIBABOTI SACCOS Hamadi Bendera wamesema mpango huo unalenga kuwainua vijana kiuchumi.
Yetu na vijana wanaoenda kukabidhiwa hizi pikipiki, kimsingi ni kuwezeshana kiuchumi. Tunaenda kupunguza tatizo la ajira, lakini zaidi ya yote tunaenda kunyanyua vipato vyetu.
Malengo haya sisi tunatoa mikopo hii, lakini mikopo tunaotoa kwa pikipiki zote mbili, kwa upande wa bodaboda kwa maana ya pikipiki ya magurudumu mawili na bajaji magurudumu matatu. Sharti la kwanza kwenye pikipiki zetu ni lazima pia pikipiki hizi ziwe na leseni ya usafirishaji kwa maana ya